Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi ametangaza maendeleo ya mkataba kati ya mchezaji Bacca na klabu ya Young African, ambapo ametangaza rasmi kumwongezea mshahara, kwani hapo awali mshahara aliowekewa mchezaji huyo aliona ni mkubwa, lakini kwa kipindi kinachofuatia sasa hivi umemwongezea kulingana na umuhimu wake huenda kwenye timu hii ya Yanga. Lakini rais huyu wa Yanga amesisitiza kwamba ongezeko hili linakuja ili kuweza kumsaidia Bacca kuendelea kucheza kwenye klabu hii mpaka kuzeeka. Wengi wamehusisha tukio hili na lile ambalo lilimtoa mchezaji Faisal kutoka Zanzibar, kwa sababu Faisal, moja ya madai yake yaliyomtoa Yanga ni kwamba mshahara aliopewa kipindi kile alikuwa anaona ni mkubwa, lakini kwa ukuaji wa kiwango chake alishindwa kuongezewa mshahara. Hii ilikuwa ni moja ya sababu aliyoitaja yeye mwenyewe waziwazi kwamba alihitaji kutoka Yanga. Msikilize hapa akizungumza rais huyu wa Yanga Engineer Hersi.
Lakini pia tunapaswa kumuongezea mkataba na kuhakikisha maslahi yake yanaboreshwa. Kama alivyosema Ali, zawadi hii naitoa hapa leo kwenye tawi hili. Leo tutatangaza maendeleo ya mkataba kati ya Bacca na klabu ya Young Africans yatakayomfanya acheze mpaka azeeke. Zawadi hii nimeitoa hapa katika tawi hili la Young Africans, na niwaambie tu, wakati anakuja Bacca alikuwa na mshahara ambao wakati huo ulikuwa mkubwa kwake, si ndio? Lakini sasa mshahara ule umeongezwa zaidi ya mara mbili. Hiyo ni kuthibitisha kwamba klabu hii inajali maendeleo ya wachezaji wake. Niwahakikishia kwamba sio yeye tu, wako wachezaji ambao tuko nao ambao wamekuwa na msaada mkubwa kwenye klabu yetu. Tutaendelea kuongeza thamani ya mapato yao, tutaendelea kuongeza thamani ya mchango wao na kuenzi mchango huo.